Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen kufuatia kwa release. Hii sio release au sio double release au triple, yani sio double release bali ni triple release. Yani jamaa ameachia ngoma tatu kwa wakati mmoja, yani at the same time, kitu ambacho ni unique sana kiasi kwamba ni wasanii, hakuna msanii ambaye hapa Bongo ana tabia hiyo ya kuachia ngoma tatu kwa siku moja. Yani huyu jamaa aliachia ngoma asubuhi, mchana na jioni, yani kama dozi au wenyewe wanasema kwamba ilikuwa ni breakfast, lunch and dinner. Yeye alikuwa anatoa ngoma, alitoa ngoma asubuhi, akatoa ngoma saa 7 mchana na jioni mida kama saa 1:30 hivi. Ngoma zenyewe bwana ni DIX tena pamoja na Hawaniwezi. Huyu ni Konde Boy kutoka Konde Gang ameachia ngoma hizo, na mpaka sasa hivi hizi ngoma bwana zinafanya vizuri sana, hususan ngoma hizi mbili ya Hawaniwezi ambayo ina controversy kwamba watu wanasema kwamba humu ndani bwana kama vile amemtaja au amedondosha madongo kwenda kwa Alikiba na Diamond Platnumz, lakini pia kwenye DIX ni specific dongo lilikuwa linaenda kwa Kajala. Sasa hizi ngoma zimefanya vizuri na ngoma hizi mbili ziliingia trending chap chap na zimeizidi hata ile ngoma ya Alikiba na Marioo ambayo inaitwa Sumu. Yaani ngoma bwana chap chap tu ndani ya siku moja ikawa na views 339,000 Hawaniwezi hiyo, alafu ikawa trending namba 3. The same thing applies pia kwenye ngoma ya DIX, nayo pia imefanya vizuri haraka mno kiasi kwamba watu wengi sana wameshangazwa baada ya kuona mafanikio hayo. Na hizi ni audio, hazijatoka video, hapana, hizi ni audio vision za hizi ngoma. Na mpaka sasa hivi hapo ukipita YouTube ni kwamba katika page ya YouTube ya Harmonize utakuta kwamba ngoma ya Hawaniwezi ikiwa na siku mbili na jumla ya views 476,000, ngoma ya DIX ikiwa na jumla ya views 480,000, hizo ni audio. Alafu kuna video ya wimbo wa Tena ambayo mpaka sasa hivi ina jumla ya views 572,000 ambayo yenyewe imetoka hivi karibuni zaidi, ni toka jioni siku ile majira ya usiku. So hivi ndivyo mafanikio ya hii ngoma, hizi ngoma za Harmonize ambazo zimetoka hivi karibuni. Sasa watu wameanza kucomplain huko mitandaoni, wanadai kwamba Konde ananunua views, na huyu sio mwingine bali ni kutokana na ujumbe ambao ameuweka ZUCHU kupitia ukurasa wake wa Instagram. ZUCHU anaonekana kama vile ana complain hivi kwa namna moja au nyingine, amegusia mada ya kununua views, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa surprised kwamba imekuwaje ZUCHU anaanza kuongelea mambo ya kununua views, au ni kutokana na mafanikio ya hizi ngoma za Harmonize. So hiyo ndo topic ambayo watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wanaizungumzia, na sisi pia hapa Trend TV bwana tukaona moja kwa moja tuizungumzie hiyo issue kutokana na kwamba imekuwa ni moja kati ya mijadala ambayo imekuwa ina role huko mitandaoni kwa sasa hivi. Sasa tumecheki hapa kuna, na hii sio kwamba ZUCHU ametokea tu from nowhere ameanza kuzungumza hivi vitu, hapana. Hivi vitu vilianzia tokea kitambo kidogo, kama baada tu ya Harmonize kutease kwamba anaachia ngoma on the next day. ZUCHU baada ya kusikia kwamba Harmonize anataka kuachia ngoma hii siku ya juzi ile, wakati ana announce kwamba jana ataachia ngoma, ni kwamba ZUCHU kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti hiki kibonzo cha jamaa anaitwa Chesco Msafi au Mr Big Big. Watu wengi sana watakuwa wanamfahamu huyu jamaa, huaga ana trend sana huko Instagram kutokana na tabia ya kumuiga Mose Iyobo. Umeona huyu jamaa huaga mambo anaigaga ile sauti ya Mose Iyobo, anajipakaga masizi na vitu vingine kama hivyo, ili mradi tu kuonyesha ile anafanya kama copy ya ile image ya Mose Iyobo. Sasa Chesco before ya hiyo issue, kipindi Harmonize ameachia ngoma yake ya Teacher, ni kwamba Chesco Msafi bwana alifanyaga kama kibonzo kuhusiana na ile ngoma kwamba wakati wananyang'anyana kugombea kiti, nimejicho liko nyanya, nishakula kijiti. Ngoja umsikilize kwanza hapa one time.
Jeshi. Wanadanganya na vyaza kuchiti. Ndio. Hicho likonya nyanisha kula kiji.
Yeah, so nasema kwamba wanadanganyana na viewers wa kuchiti, mijicho liko nyanya nishakula kijiti. So hiki ni kibonzo ambacho Chesco aliposti akiwa anaimba lyrics ya wimbo wa Harmonize wa Teacher. ZUCHU ameposti hii na imezua bonge moja la mjadala huko mitandaoni. Watu wanajiuliza kwamba kwa nini ZUCHU ameposti hii video, anamkubali Harmonize au ametumia hii kama vile kijembe kwenda kwa Harmonize baada ya mafanikio ya ile ngoma. So ZUCHU alianza hivyo, aliposti picha zake kama sita, alafu ya saba akaposti hicho kibonzo au hiyo video ya Chesco Msafi akiwa anaongea hivi vitu. Umeona bwana eh?
Jeshi. Wanadanganya na vyaza kuchiti. Ndio. Hicho likonya nyanisha kula kiji.
Sasa baada ya hii video kupostiwa na ZUCHU, kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na hii situation. Kwa mfano, kuna page hapa amekuja ameandika kwamba kuna page hapa ameandika wameposti, alafu akaandika hivi katika caption kwamba jamani, mbona ukoo mzima sasa unataka kupambana na mtu mmoja? Watu wanajiuliza hivyo kwamba wanahisi kama vile kwa namna moja au nyingine sasa hivi yani ni kama vile ni ukoo mzima, yani almost kila mtu anataka kupambana na Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa amecheka sana baada ya kuona kwamba ZUCHU ameposti hivyo, na kuna comment hapa za wadau tofauti tofauti huko mitandaoni wameposti, wamekuja kucomment kuhusiana na hii issue ambayo imeonekana katika page ya ZUCHU baada ya kuposti hicho kibonzo ambacho kinamlenga Harmonize Konde Boy. Sasa kuna watu hapa wamekuja kucomment. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Bobby ameandika kwamba bwana mshamba na yeye pia anataka kusema kwamba anataka kushindana na Konde. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana huyu ndio wa kushindana na Harmonize, sio Diamond. Mtu mwingine ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameshangaa sana, amesema bwana Team Konde Gang tunajua kabisa tunafanya vizuri, hebu gonga like hapa. Kwa mtu hapa anaitwa Sebastian Nonga anasema kwamba bwana eti anamdharau jeshi, basi pasipo Wasafi asimame peke yake, atoke hapo tumuone mpumbavu huyo. Huyo mtu ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema Harmonize kama maji kudadadeki, usipoyaoga utayatumia hata chooni. Okay, huyo ni mtu mwingine naye pia amekuja kucomment hivyo. Lakini pia vile vile hapa kuna mtu amekuja ameandika kwamba bwana hawa ndio wa kushindana na Harmonize, sio Diamond, ambaye kwa sababu ameona Konde asije akashika number 1 on trending, ngoja nimchokoze. Okay, watu wanahisi kama vile labda ZUCHU amefanya hivyo makusudi kumchokoza Harmonize, ana wasiwasi kwamba katika hizi ngoma zake tatu mojawapo inaweza ikaenda kuhit trending namba 1. Na kwa hii issue ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Kajala, ina maana kwamba Harmonize akiachia video ya DRX moja kwa moja lazima iende kashike trending namba 1, kwa sababu watu wanazungumzia sana hii issue ya Harmonize kumkandia Kajala mitandaoni, lakini pia vile vile ni 100% katika kile kipindi cha Zamaradi cha reality TV show ya Kajala watazungumzia tu hii content na obviously itasababisha watu wazidi kumzungumzia. Kwa hiyo Harmonize kama akiachia video obviously itaenda kugonga namba 1 na atatengua ule msemo wa Diamond kwamba atatrend mpaka mwakani peke yake. So ukiachana hivyo, ZUCHU hakuishia hapo. ZUCHU bwana alikuja tena akaroll na Insta story yake ambapo aliweka caption katika Insta story yake akiwa ameandika kwamba nawaza msanii anajisikiaje kununua views. ZUCHU ameandika hivyo kwamba nawaza msanii anajisikiaje kununua views, na kama unakuwa unaijua nafasi yako, ila ndo hivyo tena unajificha ficha kimoyomoyo, unajisikiaje yani? Only in Tanzania. Ameandika hivyo ZUCHU. Hii pia inaonekana kabisa kwamba ni dongo moja kwa moja kwa msanii ambaye ametoa ngoma hivi karibuni ambaye ni Harmonize. Kwa hiyo ngoma za Harmonize in short hizi tatu zimepiga views wengi ghafla ndani ya siku mbili tatu tu, na ni audio vision na zimefanya vizuri. Kwa hiyo ZUCHU nadhani ana wasiwasi wa ile spot ambayo yuko nayo na ule wimbo wake wa Honey pale namba 1 anaweza akashushwa anytime soon. So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wamenotice kutoka kwa ZUCHU, wanahisi kabisa kwamba ZUCHU ana wasiwasi wa kutolewa trending namba 1 na Harmonize. Unaona bwana, eh? Kuna mtu mwingine hapa ameposti akaja akaandika caption kwamba huyu na yeye pia mapenzi yameshamvuruga hadi anataka vitu ambavyo ambaka anatype vitu ambavyo havieleweki. Mtu mwingine amekuja kuandika hivyo katika caption baada ya ZUCHU kuposti hiyo issue au hiyo situation kwa ujumla, akiwa anazungumzia issue ya kwamba eti kuna wasanii wananunua views wanajisikiaje na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni kama ametupa jiwe gizani, lakini inaeleweka kabisa kwamba hili dongo bwana lilikuwa linamlenga Konde Boy. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sidhani kama Harmonize anaweza kaachia video by the way kuhusiana na hizi ngoma mbili za Hawaniwezi na hii ngoma nyingine ya DRX, lakini iwapo kama akiachia video za hizi ngoma zitafanya vizuri na possibility ya kuwatoa wakina Diamond na ZUCHU pale on trending namba 1 itatokea hapo, iwapo tu kama Konde ataamua kuachia video. Na mpaka sasa hivi hapa ni kwamba ukipita katika page huko za mitandaoni ukiangalia trending tab hapa Tanzania, yani ukitaka kujua kwamba msanii gani anafanya vizuri, msanii gani yuko namba 1, basi kwa sasa hivi bado ZUCHU anakamata namba 1 pale katika trending tab ya YouTube. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.